Man of God, together with your family. It is a blessing.
Amen.
May the Lord bless you. My name is Munyao. Munyao is my name, and I'm a born-again Christian. I love the Lord. By the grace of God, I'm working with the National Police Service as the regional chaplain, and recently I'm coordinating the water unit projects within the Western region. I'm a born-again Christian. I'm a preacher of the Word of God. More than 80% of my life is all about preaching. Other things follow. Praise the Lord. Introduction is enough. We can have the Word of God. Let me pray. Father, I have nothing without you, and I am nothing. I want you to have this in mind that we are serving God who gives ranks to people. Huyu Mungu tunatumikia ni Mungu ambaye hupea watu madaraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huwa ninaambia watu mbele ya Mungu sisi zote tunatoshana, sababu zote ni wanadamu. Ni sawa? Na zote tuko na equal opportunities. We can choose to love Jesus. We can choose. Tuko na free will. We can make our own decision. So before God, we have equal opportunities. So we are equal in that sense. Right?
Yes.
Praise the Lord. But we are serving God who promotes men. God does not work and walk with us in a bracket. God promotes people. We serve God who gives people different ranks. For your information, we are not handled the same way, all of us, by God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu Mungu akitaka kuongea nao, anaongea nao wakilala. Hivyo ndio aliambia Aroni na sista yake. Akamwambia, wewe pamoja na Aaron, nikitaka kuongea na nyinyi nakuja mkilala, naongea na nyinyi kwa ndoto na maono. Lakini kuna mtu mwingine you thought you are playing the same league. His name is Moses. Akamwambia, lakini Musa huyo tunaongeanga uso kwa uso. Those are different ranks. Those people are not equal. For your information, hata kuna wengine hata haongei na wao wakilala. Kuna wengine wataongeleshwa na instincts, na wengine wataongeleshwa na senses, the seventh and eighth senses, anaongea na wao. So we are serving God, that we are serving God who works and walks with us in different levels and in different realms. Bwana Yesu apewe sifa. For your information, even there are people, kuna watu anasema ya kwamba ukiomba nitajibu, ni sawa. Lakini anaambia wengine kabla hata hujaomba nilijua, nilijibu. Yaani nilikutana na mahitaji yako kabla hujaomba. Those are not the same people. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba Mungu wangu, Mungu wa nguvu zangu, mwaka huu tukiingia next year, Mungu, our God, to increase our speed. We operate in a different level of favor and grace in the name of Jesus. Hallelujah. Praise be to God. I was preaching in our homeland church and I was telling them that Jesus, wale yule malaika alikuja aliambia wachungaji, msiogope, nimewaletea habari njema. And I was saying that habari njema hulete vitu njema. Good news brings good things. Bwana Yesu apewe sifa. Even as we prepare to cross to the next year, we pray our God that He is going to give us good things.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii nchi iko na vitu mzuri. Natangaza mwaka huu tunapoingia next year, Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya kutembea mbio. You know there is that grace ya speed ambayo sio ya rika yako. There is that Jehu speed. Waliona, walichungulia vile Jehu wanaendesha, wakasema that must be Jehu, son of Nimshi. He drives furiously. He breaks the limits. There is that speed. Kuna speed ambayo Mungu akiachilia tukiingia mwaka wa 2026 ya kuvunja the speed. Bwana Yesu apewe sifa. There is the speed ambayo haifanani na your age mates. Unaenda mbele yao, unatangulia, yaani wewe unafanya mambo mbele kabla hatuja realize. Tuking'ang'ana kununua gari za manini kidogo, tunapata ulipita huko kitambo, kabla hatujajua kwamba tunaweza kuchukua vitu hapa, kumbe ulianza kuendea mali yako China kitambo. There is a grace which pushes people. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna neema ambayo inaharakisha maisha ya watu, inakufanya bora ukiwa young at the right age. Bwana Yesu apewe sifa. Pata vitu zako zile unafaa kupata at the right time. Ishi maisha yako mazuri at the right time. There is the grace and speed ya 2026. Hallelujah. Nataka nisome Deuteronomy 31 and verse 8. The Bible says, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be dismayed. That is Deuteronomy 31 and verse 8. Naweza kusoma Psalms 118 and verse 33. If you don't mind, I can just read. The Bible says, order my steps in thy word, and let not the iniquity take dominion. Some of your Bible says, take charge or take control or take governance. Says, David is telling the Lord, order my steps in your word, and let not any iniquity have dominion over me. And if you don't mind, I can also read Isaiah 30 and verse 21. The Bible says, whether you turn to the right or left, your ears will hear a voice behind you saying, this is the way, walk by it. Nataka tuitishe vitu tatu tunapoingia mwaka huu, sababu tutavuka mwaka in the next like 40 minutes or so. In the next 30 minutes nataka tuitishe vitu tatu. Na jambo la kwanza ile tunaitisha, which is so key in anyone's life, it is the ability to have a walk with God. That is number one. And then I will be talking about number two and number three. I always tell the church that God can walk with anybody, but not everyone who qualifies to walk with God. God walks with people. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hutembea na watu. Na Mungu anaweza tembea na mtu yeyote, lakini sio kila mtu hutembea na Mungu. There is the qualification. There is a verse, Pastor, I like quoting in Isaiah 45 and verse 15. It says that the Lord God of Israel is God who hides himself. Umeipata mchungaji?
Hakika wewe ni Mungu ujifichaye nafsi yako, ee Mungu wa Israeli Mwokozi.
Wewe ni Mungu ujifichaye. So we are serving God who hides himself.
Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa kwa sababu yeye hujificha, yeye hutafutwa. Na this is why we are here this night. We are seeking the face of God. Maana wale umtafuta umpata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapatikani na kila mtu, usidanganywe. Mungu wetu ni Mungu. Is a very precious, great, powerful God ambaye hujificha ili tumtafute. Sasa ninakumbuka Yesu alifunza watu, the multitudes walikuja wote, na hata wakamsukuma, akaitisha chombo, akasimama. Biblia inasema kilikuwa chombo cha Simon Peter. Akasimama akahubiria watu na akawafunza, hata akawafunza the parable. Akawaambia mpanzi alienda na mbegu akapanda, na zingine zikaanguka juu ya mawe, zingine kwa barabara, zingine kwa udongo. Na alipomaliza hivyo, Biblia inasema kwamba he sneaked his way na akaenda kwa mlima. Lakini akiwa hapo, the Bible clearly says that his disciples silently followed him, and they went and they sat down, and then wakamuuliza, "Can you help us to understand the parable?" Akawaambia ndio, maana wale niliwaongea na wao in parables, ili hata baada ya kusikia wasielewe, lakini nyinyi sababu mmekuja sasa, nitawaambia siri za ufalme. So the mysteries of the kingdom are not given to anybody. The mysteries belongs to a specific group of people. Those people who get to know the mysteries about the kingdom, they are the people who seek to know him. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye hujificha, yeye hutafutwa. Sasa akitafutwa hupatikana, na akipatikana anaambia watu siri za ufalme. Huu ufalme uko na vile hufanya kazi. It has its own patterns on how God has his own patterns on how he operates his kingdom. Bwana Yesu apewe sifa. Now the mysteries of the kingdom are given to the people who seek to know and understand the secrets behind the kingdom, because the kingdom is very wide, lakini haipewi kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapoingia 2026, kuna jambo moja ninaomba Mungu. Nilikwambia mimi najihubiria na ninakuhubiria, and I'm preaching to those who are following this message through this telecast. So jambo la kwanza ambayo ukiwa nayo kama mpendwa, tukiingia nayo 2026, it's my prayer ya kwamba I will have my personal walk with God. And listen to this now. Nimesema ya kwamba mtu yeyote anaweza kutembea na Mungu, lakini Mungu atembei na kila mtu. Kuna two verses, 2 or 3. Chapter 31 verse 8, mahali tumesoma Deuteronomy. Moses anaambia watu sasa, msiogope, maana kuna safari tunaingia, na hii safari iko na assurance ya kwamba Mungu atatembea na sisi. Let me tell you something. Hakuna kitu cha maana kama assurance ya kwamba Mungu anatembea na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kizuri. Wale askari wako kwa nyumba watakwambia, mkiambiwa vizuri ya kwamba Alshababu wamepiga pale, wamepiga pale, alafu muambiwe sasa nyinyi ndio mnaenda. Hiyo wakati ndio majamaa zangu huwa wanaokoka ovyo ovyo. Wananiambia, "Mchungaji, utuweke mbele za Mungu." Nawaambia sitaki kuwaweka mbele za Mungu, nataka mchukue Mungu awe ndani yenu, siwaweki mbele. Wakichukueni Mungu, mnataka Yesu, haya chukua, sema Bwana Yesu. Now, hiyo assurance peke yake, hiyo ya kujua ya kwamba tunaenda lakini tuko na huyu Mungu. I am telling you, hiyo ndio kitu ambacho cha maana kabisa. Nikiwapatia ka example moja, tulitoka Lamu. Nitaileta hapo mbele ndio usilale. Kuna ka example kako hapo nitakupatia hapo ya kutoka Lamu mpaka Mkunumbi. Kuna kakitu kako hapo. Kaa ukiwa macho vizuri. Therefore Musa Ya 2026. Anasema ya kwamba mimi sitawaacha. Listen to this. Huyu anaongea hapa ni Mungu. Mungu mwenye nguvu. Sikiza, kuna zile verses huwa napenda kuquote hata nikiomba. Biblia inasema in the book of Psalms ya kwamba yeye hupiga milima, he beats the mountains and reduces them to chaff. Milima the tallest anaipiga, anai reduce to chaff. Na anasema ya kwamba he weighs the mountains, the two mountains, with a scale, and he carries the seas with the baskets. Angalia hapa. Huyu Mungu ndiye anasema mimi siwezi kukuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Even as I prepare to preach, even as I prepare to have a word with you, my good friends, I want to have this in mind that we have this God who is promising you. And you know, the word of God is as rich as you receive it. Mimi ninajua ya kwamba niko na Mungu ambaye hawezi kuniacha. Sikiza nikwambie dakika moja. Katika hii dunia ya fitina na vita, yes, niko na Mungu ambaye ninajua hawezi kuniacha. Even as I prepare to enter 2026, I know it is a tough year, but I know I have tough God. Praise be to God. Nyakati ngumu zinahitaji Mungu hodari. Nilihubiri kule Salgaa, nikaambia watu wa Salgaa, nikaitiwa kijana mmoja alikuwa na kipawa, nikamwambia huyu Yesu wangu. Kuna wimbo imeimbwa na kwaya moja ya Kisii, ya kule Kisii ya Catholic. Kuna wimbo inaitwa Yesu wa Vituko. Nikamwambia huyu Yesu wangu ni wa vituko. He can do anything anytime. I know he can do it even now. He can do anything because he is not limited. Can I tell you something? Even as we prepare to enter 2026, he has promised us that he is walking with us. Anatembea na sisi. Ninapendanga sana kukumbuka Yesu alisema, jina malaika alisema jina lake ni Emanueli. Emanueli ni Mungu pamoja na sisi. Ni Mungu pamoja nami. Sio Mungu pamoja na watu wetu. Ni Mungu pamoja na mimi. Mungu pamoja na maisha yangu. Mungu pamoja na afya yangu. Mungu pamoja na watoto wangu. Mungu pamoja na biashara zangu. Hata Mungu pamoja na kazi zangu. Ndio naambianga wale watu wanauliza, na mnyama anapitia wapi? Nawaambia anapitia hapo. Na you can do nothing. In fact, you can do nothing. Sababu sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Na wale watu wa kule kwetu wanatishanga, lakini siku hizi waliacha kuandika hivi, sijui mganga kutoka Kitui. Kitui kunatokanga wahubiri. Hakutoki hao watu. Na wakinitisha nawaambia lazima kwanza umalizane na Yesu ndio unifikie. Maana sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Nilifichwa ndani yake. Nitadhihirishwa wakati atadhihirishwa. So to deal with me, ati tutaona, I will deal with you. Deal with who? My friend, utangoja sana. You can't deal with me. You deal with Christ first. Ndio udeal na mimi. And I know he is the ancient. He is the ancient rock. He is the cornerstone. You can't deal with him. Hallelujah. Na huyu anatuambia nitaingia na wewe. Kutembea na Mungu ni zaidi ya kutembea na wafalme wa dunia hii. Daudi alisema, na Daudi hakuwa mtu kama sisi. Daudi hakuwa anafuliza. Daudi hakuwa na hizo vitu unaona zinasumbua watu. Daudi alikuwa mfalme. Daudi alikuwa amepiga vita akamaliza. Anapiga, huko unapigana na Daudi. Ulikuwa ukianza vita anakuangusha, anakumaliza. Anapiga vita zote anashinda. Nimesahau mahesabu, lakini over 30 battles akipiga zikifuatana, ikifuatana zote anapiga, anamaliza, anapiga, anashinda. Lakini huyo Daudi alisema mimi furaha yangu iko katika Bwana na kutembea na Mungu ndio napenda zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapoingia 2026, penda sana kutembea na Bwana. Kuna two verses ambazo nimesoma na moja Inasema, "Oh Lord, order my steps and let no iniquity take charge or take control of my heart." This is my prayer even as we prepare to cross over. Oh God, to order my steps. And the Bible says the steps of the righteous man are ordered of God. Listen to this. That word, as it is used from the Hebrew point of view, it is borrowed from a Greek step word ambayo it is a military kind of a word that you know, you can guess why I like it so much. Na sasa hiyo neno inatumiwa sana na askari wakati wanaingia patrol. Now, when David is telling God, "Order my steps," inamaanisha close monitoring ya military. Nilikuwa nilete hiyo story ya drone ndio uone how serious it is. It is close monitoring of something or somebody, especially in the military base. His movement without sleeping or slumbering. No wonder Biblia inasema our God cannot sleep nor slumber. Sasa kwa hiyo wakati Daudi anaambia Mungu, "Order my steps," na anamwambia kwamba the steps of a righteous man are ordered of the Lord, anamaanisha bila kuacha, very closely monitored by God. Vile unasonga, kama unaingia kwa hatari, anaangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Now I'm preaching to you now. Yaani tunapoingia 2026, when we are talking about walking, having a walk with God, tunamaanisha that close monitoring of God. It is like inviting God to monitor your life in that your enemies cannot access you because you are fully being monitored 24/7. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kanisa, tutafika mbinguni na utashangaa. Kuna vitu nyingi sana Mungu kuna vita alikupigania na hata hukujua. Hata hukujua kama ulikuwa kwa hatari. Na hata hukujua kama watu wengine walikuwa maadui zako. Tutajua wakati tutafika mbinguni. Kuna vita Mungu alipigana na ukashinda bila hata kujua kama ulikuwa kwa vita. Bwana Yesu apewe sifa. Medics will tell you that sometimes some pathogens attack your immune system, lakini sababu your immunity is very strong, ila hao askari wawili wanapigana na wanaishinda bila hata wewe kujua kwamba you were attacked. Bwana Yesu apewe sifa. So when we are entering 2026, we are having a walk with God, and in this walk, He is monitoring my life. Bwana Yesu apewe sifa. He is monitoring my life. I am in the ladder of God in the spiritual realm. In that even nikiingia gari, zile gari ziko na tabia ya kuroll. It is being monitored. Hallelujah. This is my prayer. Even as we prepare to cross over the next year, the next year will be a year of being monitored of God, having a walk with God. Hallelujah. Praise be to God. Hakuna kitu kizuri kama kujua ya kwamba hata nikienda interview, hata nikiattend the next board, ninajua I'm being monitored. There is a force which is monitoring me. Kuna nguvu ambazo ninaambianga Mungu, hawa ninaenda kwao, ninajua hawanijui na ninajua sina influence kwao, lakini ninamwambia ongea na wao, ongea nao. Haleluya! Kama uliongea na punda, ongea na hao watu. Those people will be interacting with my CV when I will be tabling my CV before them, and even when they will be taking me through the board, through the questions, order my steps, give me the courage, let me face them, let me face them. Kiza nikuambie, unapoingia 2026 unaingia mtu wa utofauti, mtu ambaye maadui wakiona wanaona moto, wanaogopa, naweka uoga kwa kambi za maadui zako, wanaanza kuogopa peke yao. Maana wana watu wakichati, wakikupangia, wakichati, there is a.
Time kitu kama hiyo ilifanyika kwangu, alafu mtu mmoja alikuwa South Carolina States in America, alafu anachat na watu wengine wako hapa tu, wako hapa Nairobi na wengine wako UK. UK ni Ukambani. Ukisikia UK, that is the definition of the words. Now watu wengine wako UK, wengine wako Nairobi na wengine wako South Carolina. Alafu wanachat wakipanga. Sasa mmoja akawa alikuwa ametoka, sijui simu ikafanya nini, akaambiwa na mwingine, na wote wako na namba yangu, akaambiwa na mwingine, na ni deal mbaya sana ya koti, akaambiwa na mwingine, "Wacha ni screenshot nikutumie." Aka screenshot. Huyo alikuwa anatumiwa anaitwa Samuel na mimi naitwa Steven. Aka screenshot na akanitumia. Yaani watu waliongea wote, alafu akachukua hiyo information akaniwekea kwa simu, akang'ang'ana kudelete na my device. Ukituma huwezi delete, una delete kwako, inaachwa hapo, na kuja kuangalia, najua oh, kumbe hivyo ndio kuko. Bwana Yesu apewe sifa. There is being monitored by God. Tunaingizwa katika rada ya Mungu ya usalama, ya ulinzi, ya provision, ya kupiganiwa. Sema amen. Walking with God next year 2026 ni mwaka wangu wa kutembea na Mungu, mwaka wa kutembea na Mungu ndani ya huduma, mwaka wa kutembea na Mungu ndani ya familia na pamoja na watoto wangu. Haleluya! Pamoja na kazi yangu, pamoja na biashara zangu. Sema amen. Haleluya! Kutembea na Mungu ndio the best gift Mungu Yesu alitupatia. Alisema siwezi waacha peke yenu, mtaangamizwa katika dunia hii, nitawaachia wa kutembea na yeye. The next point for 2026, it is that divine connection ya wale watu ambao kuna point nilikuwa na drive hapo. Mungu hufanya kazi na watu. Heavens belongs to God. That's what the Bible says. But the earth he has given to the sons of men. Si ni kweli? Hii dunia ni ya watu. Sikiza hapa. Hii dunia ni ya watu. And can I preach to you for a while? Hii dunia ni ya watu na hii dunia iko na vitu zake zile unafaa kufanya hapa duniani. Pata zile vitu za hapa zile mzuri. Get the good money ya hapa duniani, sababu mbinguni hatutanunua na hakuna kuuza. Mungu ametupatia. In fact, the Bible says he has given the earth to the sons of men. So good money, good cars. Hakuna gari mbinguni, barabara ni za dhahabu, lakini hakuna magari wapi? Mbinguni. So get what you're supposed to get here. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unakataa mpaka hata zile vitu mzuri? Pokea hata kama hutaki. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukikataa sasa, nakuitia ile timu ya Tiangas, nikupigie Tiangas useme kwa nini unakataa vitu mzuri? Praise be to God. Now, this is how God works. There is something I want to drive there. This is how God works. Now, zile vitu za Mungu mbinguni amezipatia wana wa wanadamu. Vitu za mbinguni zimepewa, zile vitu unaitisha zimepewa watu wapeane. Now, in this point of divine connection in 2026, nataka kuilete na sehemu mbili na Mungu anisaidie na sehemu mbili. Number one, you can be very much wealth with information, with anointing, with business. Lakini wale watu ambao wanafaa kununua what you are selling, including the messages we are preaching, you need to connect with them. There are people, there are consumers of your products. There is that product which you are selling, whether you are preaching, whether you are a businessman, whether you are a career man, whether you are doing whatever, you need your specific audience to consume what you are selling. So you need some people to buy what you have. Ni sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You need some people to celebrate what you have, what you carry. Bwana Yesu apewe sifa. And these people, you need a divine connection. You need a divine leadership. You need a divine guidance. Unataka mwongozo na mwelekezo wa kiungu ndio ujue where you are supposed to give it. Because you don't sell anything anywhere. There is the right and the correct market for what you are carrying. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Then number two, in divine connection, there are people who have what you want. Hii ya kwanza, kuna watu ambao wanafaa kubuy from you and you have the product. I have the anointing. I have the word. I have the everything. But I need the people who can digest what I'm preaching. I need the audience. Praise be to God. You have the product, you have what you are selling in your business. You have your mind, you are equipped, you are learned, you are an engineer, you are a medic, you are out there. But you need people to consume what you are carrying in your mind. Bwana Yesu apewe sifa. Then nimesema number two, the B part of it. I am talking about there is what you want in your life, and there is somebody who is having it somewhere outside there. Can I surprise you? I know I interacted with people who were saying that I have some money. I need to be convinced that hii pesa ninapeana iland kwa mikono ya the right people. Yaani there is somebody owning what you want. Yaani ile kitu ambayo unataka dunia hii, kuna mtu anaishikilia. Bwana Yesu apewe sifa. Everything you have ever imagined, hata hiyo unafikiria saa hii, ninakuambia iko kwa mikono ya mtu. Now you need the divine guidance. Praise be to God. You need the divine guidance. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatangaza usiku wa leo, imebakia kama quarter, kama 13 minutes. Ninatangaza your divine connection. There is a divine hookups. There are those wale watu wanapenda ku hang out there with idlers. I declare a divine connection ambayo inatayarisha maisha yako for the next level. Sema amen. I'm telling you, hata hiyo pesa unatafuta iko kwa mikono ya mtu. Hata hiyo kazi unatafuta, kazi iko kwa mikono ya watu. Hallelujah. 2026 ni mwaka wa divine connection. Ni mwaka wa kuunganika kwa kiungu. Ni mwaka wa Mungu kukutafutia kile unataka. That which you need. Mahali ambapo inashikiliwa na yule anashikilia. Ninatangaza connection za kiungu. Sema amen. Sema nakusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatangaza kabla hatujavuka 2026 ya kwamba 2026 unaunganika na kile unatafuta. Hallelujah. Connect with your money in the name of Jesus. Connect with your opportunity in the name of Jesus. Connect with your new levels in the name of Jesus. Connect with your victories in the name of Jesus. Connect with your open doors in the name of Jesus. Ninakutangazia usiku wa leo, ile milango ilikataa kufunguka ya 2025, 2026 iko na masikio. Ninatangaza in the name of Jesus, milango ikufungukie. Haleluya. Kuna neema ya milango kufunguka kabla hujaifungua. Sikiza, Biblia inasema knock and the door will open. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kunafika level ingine milango inajifungua. Biblia inasema kwamba Petro na malaika walitembea mpaka wakafika kwa iron gate. Hiyo Wewe utatembea namna gani? Anamwambia wewe enda. Alishangaa sana akifika, alipata neema ile inabeba watu, inawavukisha, inamvukisha, amefika. Haleluya! 2026 ni mwaka wa kuunganika, mwaka wa connection, divine connection with your business.
Amen.
Toa hiyo ideas kwa kitabu, anza kuziactualize, anza kuzifanya ziwe real. Hiyo biashara ifanye ifanyike. Haleluya! Maliza hiyo project. 2026 ni mwaka wa connection, upate kile unatafuta. Sema amen. Sema I hear you. Haleluya! 2026. Lakini kuna kitu kimoja, kuna jina moja huwa napenda sana kujiita kila wakati, ya kwamba I am an ambassador of the kingdom of God. And it is my prayer that next year we be true ambassadors. I don't know whether you know, one of the best appointments a state can award somebody ni kumfanya kuwa ambassador. I told you, ambassador huwa anaongea sauti ya nchi ambayo imemtuma na vitu nyingi sana, na ambassador akiongea huwa anamaliza hiyo nchi inafanya vile vile amesema. Mahali niko, ufalme wa mbingu uko. Haleluya! Tunapoingia 2026, this is my prayer ya kwamba huyu ni ambassador wa ufalme wa mbingu. Now ambassador akiongea huwa ameongea. The best appointment Mungu anaweza kunipatia in the remaining 5 minutes ni kuconfirm ya kwamba mimi ni ambassador wa kingdom of God. Ambassador huwa anaenjoy utajiri wa nchi yake. Ambassador halipwi na nchi. Unaweza kunituma Rwanda, lakini silipwi na nchi ya Rwanda, ninalipwa na nchi ya Kenya. Unaweza kunituma Somalia, lakini nina enjoy benefits za nchi ambayo imenituma. Na now I can preach for a while now. Praise be to God. If I am an ambassador of the kingdom of God, I enjoy the benefits of the kingdom of God because I am an ambassador. And when I speak the kingdom, back whatever I say, listen to this. When I preach the kingdom of God, I confirm what I am saying. Nikisema pepo atoke, anatoka. Maana ufalme ulionituma unakuja unafukuza pepo. Tumebakisha dakika 2. Naomba tusimame ndio tu usher in the year in our style in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tafuta key hiyo ya worship. Just lift up your hands before the Lord. Tunavuka huu mwaka, tunavuka. Nataka nikuongoze kwa dakika kama 2 hivi. Just tell the Lord we are crossing, we are entering in a new year. Just open your mouth. If you are pray, if you can pray, open your mouth. Just tell the Lord, thank you. This is the year we are crossing to the next year. In the name of Jesus. Tunaingia katika mwaka mpya, tunaingia kwa style.